Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, mambo yanazidi kuwa mabaya na kibarua kinaanza tena upande mwingine tena. Huko ni upande wa Moscow. Trump anadai kwamba kama amesimamisha vita huku upande wa Iran, anataka aanze tena kule upande wa Moscow. Anadai kwamba hii ni posti yake kubwa ndefu sana, unaiona hii yote ni maneno aliyoandika. Nikisema niyapitia maneno kwa juu, anasema kwamba kama kweli vita ya Iran ikiwa imesimama, tutaanzisha tena vita nyingine, na hiyo vita tutakayoanzia itakuwa itashinda ile ya Iran. Sasa anaongelea wapi? Huko Moscow. Anasema maana itashinda hiyo vita ya Iran. Ina maana itashindaje hiyo vita? Anasema kwamba wataanza kutuma hizo troops zao, hizi ndio hizo troops zitaanza kutumwa. Unaona hizo meli sijui nini, watu waanze kuvamia hivyo, kwa sababu ni njia ambazo zinataka zianze kutumika na kuanza kuwakabili nani? Iran. Lakini bado hakuna uhakika wa kamili atafanyaje fanyaje. Kingine tena kilichojiri ni pale unapoona Israeli bado inaendelea mashambulizi yake kulo upande wa Lebanon. Lebanon bado ipo kwenye mikono ya Israeli katika mashambulizi, hata licha walikuwa wameenda kufanya maongezi lakini hayakuisha, lakini bado vita inaendelea katika mashambulizi ni yale yale. Unaona hapo, hizo ni sasa hivi ninavyoongea na nyinyi ndio hapo wamefikisha hapo, ndio Israeli hiyo bado mashambulizi yake yanaendelea, na Israeli inadai kwamba bado haijasimamisha hii vita mpaka ijue kila mmoja ambaye anajiona kama yeye ni mbabe aje kukaa chini yao awaombe yeye msamaha. Unaelewa? Awaombe yeye msamaha. Yani hakuna mtu mwingine atakayeongoza katika Middle East au kule upande wa Asia isipokuwa ni yeye. Sasa imekuwa ni gumzo sana, gumzo sana. Na kauli nyingine ni ile ya Rais Donald Trump ambaye anaongelea ya Pope Leo. Pope Leo na yeye pia sasa hivi ameenda kule kwetu kule Afrika, sasa hivi yupo kule Afrika, lakini kwenda kwake kule Afrika bado kuna maneno mengi yanasemekana. Trump anadai kwamba Pope Leo anawaambia watu kuwa Iran ina haki jidefense, Iran ina haki ya kuwa na nuclear. Lakini Trump anadai kwamba yeye hajawahi kubaliana na hilo neno na hawezi kulikubali. Yaani hajawahi kukubaliana na hawezi kulikubali anachosema Pope Leo, kwa sababu kuwa Iran iwe na nuclear. Kwa sababu gani iwe na nuclear wakati ni nchi ambayo iliua raia wake 42,000? Hiyo ni kauli ya Trump. Anadai kwamba watu 42,000 waliouliwa kwa maandamano, ambao watu hapo kwenye vita hawafanyi chochote, mnafikiri ni kitu gani? Kwa mfano leo mkiwapa huo uhuru wa kuambia kuweni na nuclear, mnafikiri kutakuwaje? Maneno yameanza kubadilika, kila mmoja sasa anavutia upande wake. Kwa mfano kama sasa hivi Pope Leo kama anaongelea kuhusu Iran ipewe uhuru wa kuwa na nuclear, kufanya chochote inachotaka. Kwa sababu gani? Yani isukumiwe huku, mara inasukumiwa huku, mara ibanwe, mara ifanywe, haina haki ya kubanwa. Iran ina uhuru wa kufanya chochote anachotaka, unaelewa? Yani Iran ina uhuru wa kufanya chochote inachojiona hiki naweza nikafanya, ina uhuru wa kufanya, lakini sio ile ya kubanwa bana, ya kuvutwa vutwa, ya kufanywa hivi, sio kweli. Sasa hapo watu wakaanza kujiuliza, kwa nini hii kauli inakuwa hivi? Kwa nini hii kauli inakuwa hivi wakati sio kauli ya sasa hivi ilikuwa inategemewa itokee? Watu wakaanza kujiuliza, kwa nini lakini imekuwaje? Sasa watu wanaanza kusema kwanza hapo sasa ndo maneno yameanza kubadilika. Kingine cha ajabu nataka niwaonyeshe, wanasema the wife of Mauritania president refused to shake hand with Macron despite his insight. Angalia, nataka nikuonyeshe walivyoenda kule Macron alitaka kumpa mkono lakini mke amekataa. Unaona hapo? Yani anaonyesha hapo ndo kauli yote ikaanza kutokea hapo. Unaona mke hapo baada ya kukutana, unaona nitaiachia hapo. Angalia wanaume wakishasalimiana, angalia wanawake kwa wanawake watasalimiana. Unaona wanawake kwa wanawake watasalimiana kabisa. Sasa hapo Macron anataka asogee kumpa mkono mke wa huyu, mke anakataa, anasema hapana, siwezi kukupa mkono. Hiyo ndo wakaanza sasa kuiongelea, kwa nini amekataa. Anasema kwamba yeye hawezi kufanya vitu kama hivyo kwa sababu dini yake haimruhusu. Unaelewa? Dini yake haimruhusu kukumbatiana au kushake mkono na so cha ajabu imekuwa ni baada ya mke kukataa kuongea na yeye, unaona, kumpa mkono. Hapo sasa watu wakaanza kuiongelea, kwa sababu gani mke amekataa Kumpa mkono kuna tatizo gani? Kwa sababu anasema kwamba kwenye dini yetu sisi hairuhusiwi mwanaume na mwanamke ambaye sio mume wako na sio ndugu yako karibu mpeane mikono. Ikawa maajabu, Macron akaanza kushangaa, kung'oa macho. Sasa anaambiwa bana, hii ndivyo tulivyo sisi, hatuwezi kupeana mikono, hatuwezi kufanya chochote, salamu ni juu kwa juu basi inatosha, lakini habari ya kupeana mikono, sijui kukumbatiana, sisi hatuna hiyo. Ni tabia ambayo sio za kwetu. Ikawa sasa kwenye media zote ndo wakaanza kuongelea, oh, Macron amefanya hivi, kwa nini hajapewa mkono? Kwa nini imekuwa hivi? Yani imekuwa ni neno ambalo linazungumzwa kabisa kwenye mitandao yote, ukiona neno linaongelewa ndo hilo. Ah, kwa nini sasa hajamkumbatia? Kwa nini hajamfanya hivi? Kuna sababu gani? Wanawake kwa wanawake kawaida wanakumbatiana, lakini kwa mwanaume imesemekana hapana. Sasa baada ya kumwacha Macron, alitaka kumnyoshea mkono, akaambiwa hapana, mimi nakusalimia tu kwa juu juu, lakini baada ya kupeana mikono, kukumbatiana, kufanyana hivi, sisi hatuna. Ikawa ni maajabu, hata kaanza kujiuliza, ah, sasa vipi? Unajua kuna watu hawaelewi mambo haya, lakini ni mafunzo ambao wao wenyewe wanafundishwa, wanazidi kujua kumbe sisi tukikutana na viongozi wa Kiislamu wake zao hawatatukumbatia, hawatatupa mkono, hawatafanya chochote, bali salamu zetu zitakuwa ni juu juu, mambo yameishia hapo. Sasa unafikiri Rais Donald Trump na Pope Leo maneno yao wanavyoyaongea kweli, vuta nikuvute zao zitakuwaje? Kwa sababu Pope Leo anadai kwamba wapeni uhuru Iran, wapeni uhuru Lebanon, wapeni uhuru kila mtu ambaye anataka uhuru, mpeni uhuru. Sio tu nyinyi tu msimame kama mabeberu, nyinyi ndio msimame msema kila kitu tunafanya sisi. Kwa nini iwe hivyo? Watu wengine wana nini? Watu wengine nao wana haki, wapeni haki zao, wapeni uhuru wao, wafanye wanachokitaka. Sasa maneno kama hayo ndio yanawafanya sasa viongozi hao wengine wote wanaanza kupiga kelele. Kwa nini? Kwa nini sisi tunakataziwa? Sasa hivi yupo Afrika, huyo Pope Leo ndio yupo Afrika, sio huku kwao. Sasa hivi yupo Afrika, lakini wanapigana kelele kwa sababu anasema kwamba kwa nini mnaifanya hivi? Kwa nini yeye Trump anasema kwa nini anawatetea Iran? Kwa nini anaambia Iran wawe na nuclear? Wana faida gani Iran wakiwa na nuclear? Lakini yeye anadai kwamba sio Iran wala sio mtu yote. Mtu yote ana haki na kufanya chochote anachokitaka. Huwezi ukamkatazia mtu kwa kufanya anavyokitaka. Unaelewa mambo yanavyosemekana. Bwana, nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.